Raila Amolo Odinga tangu uende. Mifupe mifupe ya ODM ndio imebaki, mifupe mifupe. Mifupe mifupe. Bibi yako alipewa kazi ya ambassador. Yeye ndiye ambassador wa anasalimia boss kila saa kila saa. Nilimuona na Mudavadi. Ule jamaa anaenda ana launch nini? Maji ya tap. Nilimuona na Mudavadi. Mudavadi ndiye anasalimia salimia. ODM imeisha, rotten to the core. Rotten to the core imeisha. Mifupe mifupe ndio imebaki sahi. Wanga analia. Ati boss asichukue ODM. Asisimame, asiweke watu wa ODM wasimame na UDA. Wewe unataka wasimame na chama gani, Wanga? Surely hata kama ni wewe. Wewe ulikuwa unafikiria watasimama na gani? Unaona ile siku tulienda nini JKIA kureceive baba. Hiyo siku venye tuliceive baba tukapeleka Kasarani, tukaweka kwa ndege, akapanda ndege akapelekwa Kisumu. Hiyo siku tulipeleka tulisafirisha baba Bondo, tukaenda tukashika ODM, tulishika na baba hiyo siku. Nyinyi ni sitaju, mko ndani ya ODM, nyinyi ni sitaju. Baba alienda na ODM yake. Unaona ile siku yenye baba alikufa. Baba alikufa na opposition na opposition yote, alikufa na Kenya yote, alikufa hadi na constitution ya Kenya. Alienda naye hiyo siku. Sasa nyinyi mnapiga tu panganga tu, ni panganga, panganga asubuhi, panganga saa 7, panganga jioni, ni panganga tu. Ngojeni muone next year. Ngojeni muone, imebaki miezi 14. Ngojeni muone next year. Ya wa ODM, ODM this time round itaoshwa. Siku hizi unasikia KANU? Unasikianga KANU? Si mwenye KANU alipewa kifua alisema ati KANU itarudi Kenya 100 years. KANU iko wapi sasa? KANU iko wapi? KANU iko wapi? KANU siliisha. Unasikia hata jina ya KANU? Hata kuna mtu anataja KANU. ODM imeisha hivyo. Baba Raila Amolo Odinga, ulifanya makosa kuenda ukawacha Oburu anapiga content siku hizo. Oburu amekuwa content creator kama sisi. Oburu anapiga content, Wanga pia ako na kiki. Wanga ako na kiki. Junet Mohamed naye amekuwa conman zaidi. Conman zaidi. Amechukua pesa yako ya chama, anauza naye Dofungano na Alisi. Na Alisi anauzia watu wa maduka. Amefungua wholesale anauzia watu wa maduka. Na pesa yako ya chama amechukua ni deposit. Sasa baba Raila Amolo Odinga, Wanga analia. Gladys Wanga analia ati chama must be respected. Kitu inanuka, kitu yenye inakaa kama msichana amezaa watoto nne, utai respect aje? Ni kama yule msichana amezaa watoto wengi, anarukaruka hapo kwa barabara, anaringaringa, ukishajua kuna watoto wanne anatoroka. Sasa kitu kama hiyo utarespect aje? Wacheni hiyo ODM, tuzike tusahau kabisa, imeisha. Hiyo chama ya baba mmemaliza, imeisha. Wanga, wewe kitu fanye, fungua chama yako. Gladys Wanga, fungua chama yako mkiwa na Oburu. Juu Oburu wewe umefanya makosa mingi Oburu. Oburu ulikuwa senator unakuja una misleadiwa. Sasa hii hata unaenda kuanguka hutapata senator tena. Oburu sasa utakuwa chairman wa nini? Juu hiyo ODM sijui utaenda kuomba kazi kwa UDA ama utaomba kazi wapi? Hiyo muliusa imeisha, mifupe mifupe ndio imebaki. Sasa hii mnalia, baba pia sasa yuko, sijui nani mtasaidia pita next year. Sasa hii sasa kuna ni sisi na nyinyi. Nilishinda nikamwambia nyinyi kila saa, rudini one time, mmekataa. Mkiona tunapiga story ya Linda ground, Linda wananchi, tukiwa na Babu Owino huko na James Nyagah Orengo. Mnatusi Orengo, ati Orengo ameweka dai kwa kichwa yake. Ati mara Orengo jui, mara Orengo ni one time Siaya, mara sijui nini. Wanga, Gladys Wanga, wewe na Oburu mnaenda kwa jobless next year. Mtakuwa jobless na nani? Na Junet Mohamed, mnaenda kwa jobless. Si mumeanza kulia. Si kilio imekuwa mingi, mnalia. Mnalia nini? Shida ni nini? What is the problem? Chukueni deposit mrudishie mwenyewe awapee chama. Na kama sio hivyo, nyinyi mjitayarishe kujoin UDA. Juu ODM haitapata hata kiti moja Nairobi. Haitapata kiti moja Mombasa, haitapata Kisumu, sijui itatoka na wabunge watatu. Hakuna, imeisha hiyo ODM. Mifupe ODM ilikuwa inacheza ligi yake wakati baba alikuwa. Siasa ni game na siasa ni interest. Nyinyi mlichukua interest ya supporters wa baba mkacheza nayo, mkaenda mkauza kwa State House. Sasa saa hii mumerudi munalia, munalia hapa bo bo bo. Sisi tuko one term. Yeah, tuko one term huko. Si tuko na Babu Owino huko. Kwani babu anaweza kosa kukuwa na akili? Mtu amesoma kwa na degrees mingi anaweza kosa kukuwa na akili? Mimi nilikushida nilikuambia Gladys Wanga hivi. Fanya hesabu yako. Oburu wako na miaka 96. Sijui 120 years. Na Babu Owino ako na 34 years. Hata kama ni wewe ulikuwa mjinga aje, utafuata nani? Utafuata mzee mwenye ako na miaka mingi kama michele ama utafuata kijana mdogo, kijana mdogo, kijana barubaru? Wasee, Mzee mwenye ako na miaka mingi, huwezi hesabu miaka yake, inakaa kama michele. Ama utafuata kijana mdogo. Mtu hata ukipea mawe anasema piga weka mawe. Huyo mtu kama wewe utafuata? Wafuata watu kama hao. Mtu mwenye analala juu ya gari unafuata. Unawacha kijana mdogo anasema Kisungu asubuhi mpaka jioni. Unaacha. Ni Babu Owino. Muzoee hii kitu. After baba ni Babu Owino. Hata sio wewe Wanga. Wanga, wewe ushapata pesa, umekula miaka 10 imetosha. Sasa wewe tulia upangwe, sister yangu. Tulia upangwe, gavana wangu. Wewe tulia tu. Tulia tu. Tulia tuli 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 upangwe. Sisi tunajua hizi mambo, tunajua venye kunaendanga, tunajua venye kunaendanga. Baba yesi kuwa ati baba alikuwa anang'ang'ania na hii chama. Unajua baba alikuwa amesaidia watu wengi sana. Kuna watu baba alikuwa analipia rent. Kuna wale watu baba walikuwa wanapanda tu ndege ya baba ovyo ovyo. Kuna wale watu, yani baba alikuwa amesaidia watu wengi Kenya hii. Sasa hii watu wanahangaika. Wanga umekosa kazi, mmeuza chama. Au hamtaki boss asimamishe watu na chama yake, mtaumia. Na nilikwambia hii deal mumeingia after 2027 general election, mnaenda kuoshwa mchana peupe. Hata before 2027, hata before hiyo general election, mshaanza kuona moto. Si mshaanza kuona moto? Mshaanza kuona moto. Shida ni nini? Sister yangu Gladys Wanga, governor wa Homa Bay County. Wewe hesabu zile development uliletewa Homa Bay, hakuna kitu ingine. Imeisha, imeisha kama nyonyo ya mwanamke ile imeanguka. Inakaa kama lami, imeanguka, imeisha. Unaona wale wanawake wamezaa mpaka wamezaa zaidi. Nyonyo yao imeanguka chini, wanajaribu kusukuma na kijukuu. Ikuje juu, imeisha. ODM imeisha. Imeisha. Kubali, imeisha. Mumekula mbuta, mkakula omena, mkakula mboga ya kienyeji, mumerukaruka na ndege juu, mumeenda State House, mkakunywa special tea. Mkafanya kila kitu, mkapewa pesa. Opiyo Wandayi, Opiyo Wandayi ni mchoyo. Haezi saidia Wajaluo wenzake kama sisi hivi, haezi. Hata Opiyo Wandayi wewe, hata Mjaluo huwezi saidia. Umevaa tu koti kubwa, uko kwa pesa, huwezi saidia watu, watu wanahangaika. Hata tuseme hata sawa, tuseme hizi kabila zingine huwezi saidia. Hata Mjaluo mwenzako huwezi saidia, huwezi. Huwezi. Mbadi mtu mlafi haezi saidia mtu. Haezi. Haezi. Baada ya kupewa pesa yake, haezi. Si wanakula pesa serikali peke yao, wananyonya tu, wameacha kupiga kelele. Wamenona kama nguruwe. Wamenona kama nguruwe. Wamenona kama nguruwe. Kusaidia mtu si lazima upe mtu pesa. Unauliza huyo mtu kazi yenye anajua. Unaenda unaajiri yeye, unapea yeye kazi. Hawezi saidia mtu, hao watu hawezi saidia mtu. Saa hii wananyamanyama kwa kiti, wanapiga kelele, hata wafikiri. Hadi president anamwambia wengine watumie akili. Watumie akili. Huwezi chukua hata watu wenye wana masafara uende uajiri kwa serikali. Ni kelele ndio wanapiga, wengine wanapiga content, wengine sijui wanafanya nini. Hakuna nyinyi. Ngojeni after 2027 election, sisi tutakuwa tunafanya hivi. Oh, tutakuwa tunafanya fanya hivi. Tunawachekelea tu. Hakuna kitu ODM itapata.